Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu. Zuchu bwana, kupitia akaunti yake ya Snapchat weza kuposti picha zake kama tatu hivi katika mionekano tofauti tofauti. Tunafahamu Zuchu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kiukweli amebadilika sana kiupande wa mavazi. Zuchu anavaa stara sana. Anavaa stara sana na mara nyingi anakuwa nyumbani anakuwa nyumbani kwao, manake hii ni ameamua kukaa mbali wasiweze nadhani kuingiliana yeye pamoja na mpenzi wake ambaye ni Diamond Platnumz. Unajua tena tamaa za hapa na pale na nini, kuziondoa kabisa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. So Zuchu ameamua kwenda nyumbani kwao, na mara nyingi akiwa nyumbani kwao tunamuona na huyo mtoto sijui mtoto wa ndugu yake nadhani. Unaona bwana, mara nyingi anakuaga naye sana, wanapiga stories za hapa na pale na nini, so unajua tena maisha ni mazuri, mtoto wa star ni star pia, unaona bwana. Kwa hiyo kanakuzwa hivyo hivyo, kanaonekana, mwisho wa siku watu wanakuja kanakuwa na umaarufu kupitia mikono ya Zuchu, so unajua tena. So mara nyingi amekuwa akionekana na huyu mtoto, lakini kiukweli katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani Zuchu amebadilika sana kiupande wa mavazi. Amekuwa ni mwanamke fulani hivi ambaye anavaa stara sana, kama ambavyo anaonekana kwenye hizi picha. Na hapa tu amekuja kuandika kaka na dada, kwa manake ni mtoto nadhani kama sio mama yake wa shangazi yake, mama yake mdogo au shangazi yake, au sio? Ndio maana ameweza, au babake mdogo au babake mkubwa au mamake mkubwa, vitu kama hivyo. Nadhani ila mkubwa wake Khadija Kopa sidhani kama anaweza akawa bado anazaa. Nadhani ni mdogo wake, kama ni mdogo wake Khadija Kopa hapo sawa. So ndo hivyo, hapa maandika tu kaka na dada katika muonekano fulani hivi mzuri kabisa. Na hapa anakuambia bwana Zuchu hataki kufanya makosa hata kwenye mitandao ya kijamii. Ndio maana mara nyingi amekuwa sasa hivi akitumia sana akaunti yake ya Snapchat, lakini kule Instagram hatumii kabisa. Na hii yote ni kuonesha jinsi gani ambavyo alivyo serious na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Toka ulipoingia tu kule kwenye akaunti yake Instagram aliweza ku mute kila kitu. Sasa hivi ukifika kule utakuta hamna chochote kuhusiana na Zuchu kwenye akaunti yake ya Instagram. So ndio hivyo. Nataka hapa nikusogezee maoni mawili matatu ya watu tuone wanasema nini. Kajistiri ni mwanamke kabisa wa kuolewa na kaka yetu. Anasema kwamba kajistiri ni mwanamke kabisa wa kuolewa na kaka yetu. Anasema kwamba au nyie mnaonaje? Naona bwana kwamba Zuchu kajistiri safi na ni mwanamke safi kabisa ambaye anafaa kuolewa na Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba filter tu za mbeba huyo. Anasema kwamba ila hana uzuri wowote. Yakaja akasema wewe tumia pia. Huyu akaja akasema kwamba wewe una uzuri gani? Anasema usikosoe uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu kwamba kwani wewe ni mzuri basi olewa. Yakaja akasema pia kwamba wacha wivu mpumbavu wewe. Anasema kwamba ndo maana unafokolewa na vibabu vya kizungu. Wanamjua sijui. Yakasema pia kwamba haya tuoneshe uzuri wako wewe uko wapi? Kwa sababu kwamba sema mnajuana nyie ambao sio wazuri mwenzako mpaka mnafanana. Yakaja akasema pia kwamba chuki ni hatari mno. Ukiwa na chuki ni kitu kimoja kibaya sana. Yakaja akasema tunaomba picha ambayo hana filter, alafu hapo ndipo tuanze kumsifia. Yakaja akasema wewe weka ya kwako tuone, kama unataka kama utakuwa mrembo. Naona bwana, so hapo anamwambia kuwa kama anahisi Zuchu anatumia filter basi na yeye atumie ili watu waone kama atakuwa mrembo. Yakaja akasema turiza komwe huko. Yakaja akasema kuja unitulizie. Yakaja akasema wacha kushobokea comment za watu, mbuzi wa hedi wewe. Yakaja akasema kondoo wewe, natumia bando lako kwani? Yakaja akasema haya, bando lako kwenye comment yangu umefuata nini? Kwa sababu kwamba nataka uposti na hiyo filter halafu utokee mrembo kama Zuchu, pumbavu.
Yakaja akasema Ramadhani kisha tunarudi kule kule kwenye vichuchu. Yakaja akasema kwa sababu hawezi kwenda kwenye show kuimba nyimbo za mapenzi na nguo za stara. Kwa sababu kwamba hata wewe ukivaa vichupi pia utapendeza zaidi yake. Yakaja akasema okay, akaweka emoji za kunyosha mikono juu kwamba bwana Zuchu hawezi kwenda kwenye show. Akawa anaimba huku amevaa nguo za stara, anaimba nyimbo za mapenzi. Nadhani inawezekana eh? Hamna msanii ambaye anavaga nguo fulani za stara alafu sema tu kwa vile mimi akasi kalili majina, lakini wapo ambao wanaimba nyimbo za kidunia tu hizi, kwa sababu kwenye Bongo Flava sidhani. Hapa Tanzania wote wanavaga hivyo hivyo vichupichupi. Kwa hiyo duniani huko mimi nadhani wapo ambao wanaimba nyimbo za kawaida na wanavaa stara na bado wanakuwa ni vipenzi vya watu. Huyu akaja akasema kwamba mwenye matusi yake ya nguoni leo hii yuko kwenye stara. Yakaja akasema na hajali yani, kwa sababu kwamba hujawahi kosea toka ulivyozaliwa mpaka sasa, ajali kazini bwana. Kwamba bwana yale matusi ambayo Zuchu aliweza kusema hata mpe nini sijui, anasema kila mmoja waga anakosea. Ndio maana hata Yesu kwenye alipokuwa hapa duniani akifanya kazi yake kuna mwanamama nadhani alikuwa ni kahaba sijui. Kuna watu ambao wakasema bwana huyu ni hafai kabisa, huyu anatakiwa apigwe mawe huyu. Lakini Yesu akasema bwana, kama wewe hujawahi kukosea ndio wewe wa kwanza kunyanyua jiwe mpige huyu mama. Lakini kila mmoja alirudi nyuma kwa sababu wote, hakuna mtu ambaye ni mkamilifu chini ya jua, wote wanakosea. Unaona bwana.
Night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.